Cha pili, mambo ya siri yanaweza kuwa dhambi ndani ya mtu, aidha unaijua au hauijui. Amen. Dhambi unayoijua au usiyoijua. Kuna makundi kama mawili au matatu ya watu ambao nitawazungumzia kwenye eneo hili. Kuna wale ambao kuna dhambi fulani inakusumbua kwenye maisha yako na unaijua kabisa, lakini namna ya kuchomoka imekuwa ngumu. Kuna watu, kuna roho fulani imekufunga na kweli unampenda Yesu, haupendi dhambi, unampenda Yesu, unapenda kwenda mbinguni, hautaki hiyo shida, lakini bado inakufunga, bado inakuendesha. Nimeona kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu, kumbuka kichwa cha somo kinasema umuhimu au faida za kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Kazi za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni nyingi sana. Unafikiri kwa nini mtu alikuwa ni jambazi, alikuwa ni mshirikina, alikuwa ni muhuni wa kawaida, anaingia tu kanisani anabadilika mpaka watu wanashangaa, mpaka polisi huwa wanashangaa, mpaka serikali huwa inashangaa, huwa inatuuliza, wachungaji mna nini ndani yenu? Huwa mnawapulizia nini hawa watu? Wanashindwa kuelewa kwamba ni kazi ya kiumbe mmoja anaitwa Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anayebadilisha maisha ya watu kabisa. Huyo ndiye anayepindua kurasa za maisha ya watu. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Una dhambi fulani inayokusumbua unayoijua. Una tatizo fulani linalokusumbua unalolijua, limekufunga. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Narudia tena, mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mkumbatie Roho Mtakatifu. Mtafute kwa bidii Roho Mtakatifu. Na ndio maana wiki hii tuko hapa kumtambulisha Roho Mtakatifu. Na hii ndio ambayo inaleta tofauti kati ya watu waliookoka na watu wa dini. Mara zingine unaweza kukuta umedumu kwenye dhambi fulani, lakini ukiingia kwenye maombi bado unasikia bubujiko. Si ndio? Na mwingine anasema
Wewe nakujua kabisa. Unabubujika na nakujua kabisa mambo yako. Jana tu nimekuona live.
Naongea na watu mahali hapa. Ukifuata hivyo unaweza usiokoke. Mimi nimekulia maisha ya kihuni. Kwa hiyo ni kwenye anga zetu za kihuni ninawafahamu wale walikuwa wanajiita wameokoka wakati kila siku tunao kwenye mitaa yetu. Najua kabisa huyu anachukuliwa na fulani, huyu anachukuliwa na fulani. Lakini nilipoamua kuokoka, sikuokoka kwa kufuata hao. Niliamua mimi kumfuata Yesu. Unapookoka hauji kwa sababu ya fulani. Unapookoka njoo ujenge mahusiano yako wewe na Mungu. Mimi nasema hivi, hata wote wajichanganye, nitabaki mimi na Yesu wangu. Na wewe jiwekee uamuzi huo ndani yako. Kuna wengine wanajichanganya wamepata ajali barabarani. Sasa huwezi kukutana na magari mawili yameanguka, yameharibika, na wewe ukaogopa kupanda gari. Lakini usije kanisani kwa sababu ya fulani, njoo kanisani kwa sababu unamtaka Mungu aliye hai. Hebu mtu mmoja aseme amina kubwa. Uje kanisani kwa sababu unafanya nini? Namtaka Mungu aliye hai. Yes.
Maana Biblia inasema Yesu atakapokuja kuna wengine watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja anaenda mwingine anaachwa. Maana kumbe Yesu anakuja kwa ajili yako, sio kwa ajili yenu. Mahusiano yako wewe na Mungu ni ya muhimu sana. Mungu anavutiwa zaidi na tabia ya mtu kuliko hata karama na vipawa. Karama anaweza katumiwa mtu yeyote hata kama ameokoka jana. Na ndio maana unaweza ukaokoka leo, usiku wachawi wakaja wakasema kwa jina la Yesu na wakakimbia mara moja. Ingawa bado mchanga wa kiroho. Amina. Mungu anatamani tuwe na tunda la Roho. Hilo ndilo linaonyesha tabia ya Mungu. Hebu sema tabia ya Mungu.
Tabia ya Mungu.
Sema tena kwa afya, tabia ya Mungu.
Tabia ya Mungu.
Waliookoka wana tabia zao. Na ndio maana hata Petro alipokuwa anajifanya kumkana Yesu, simjui mtu huyu, yule mama alimwambia, wewe hata ongea yako inatuambia wewe ni mshirika wa Betheli. Mtu mmoja aseme amina. Na ndio maana Mpentekoste akifanya kitu cha ajabu tu, he, na wewe. Kwa nini? Wanatarajia kuona tabia nyingine. Lakini akifanya muuni tu pale center, lazima achana naye huyo. Lakini hii na wewe. Maana yake wanatarajia kuona Mungu ndani yako. Kuona tabia ya Mungu ndani yako. Hebu sema wao. Kwenye nyumba ya kupanga, wapangaji wenzako wanatarajia kuona Yesu ndani yako.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.